Karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN hapa NewYork, Marekani. Naitwa Flora Nducha na kesho tarehe 30 Oktoba ni miaka 10 tangu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio namba 1325 la kukabiliana na ukatili wa kingono katika mizozo. Lakini kuelekea siku hiyo basi, wanafunzi kutoka shule ya sanaa ya Frank Sinatra hapa Marekani wenye umri wa kati ya miaka 15 na 16 wamechora picha kadhaa ili kuelezea madhila na hatua za kuchukua kupambana na ukatili huu. Lakini cha msingi wametoa ujumbe ulio dhahiri kwamba sasa imetosha na pia ni iachwe na asilani ukatili huu wa kingono usitokee tena. Sasa wanafunzi hawa picha zao zina ujumbe mzito. Ambatana nami ili uweze kuziona na kusikiliza wanachotaka kukwambia. Na waliochora picha hizi, pamoja na kwamba asilimia kubwa ni wanafunzi kutoka shule ya Frank Sinatra hapa Marekani, lakini mbali mpaka huko Iraq pia wametoa picha zao. Mfano tumwangalie huyu Nurhuda Nadir Almudhaba. Yeye ana umri wa miaka 21, anatokea Basra nchini Iraq. Picha yenyewe inakuonyesha ni jinsi gani inavyogofya na kutia hofu. Huyu naye ni Nuru Basim Luaibu mwenye umri wa miaka 20 kutoka Baghdad nchini Iraq. Ni mama amebeba mtoto wake, lakini pia amevutwa nywele zake na anaonyesha uchungu mkubwa wa madhila haya ya ukatili katika mizozo. Tuendelee kuangalia wengine pia wamechora picha za aina gani na kwa nini wanaona ni muhimu kulipigia upatu swala hili ili liweze kukoma, kwa sababu kwa kweli ni swala ambalo Umoja wa Mataifa unalipinga vikali. Tumwangalie huyu, hii ni picha kutoka kwa Grace Palacio mwenye umri wa miaka 15. Yeye anatoka shule hii ya Frank Sinatra ya sanaa hapa Marekani. Picha na macho ya picha hii yanakuonyesha hofu halisi ya ukatili wa kingono. Tukija hapa kuna huyu anaitwa Olivia Hampton, ana umri wa miaka 16 na yeye pia anatoka katika shule ya Frank Sinatra. Kachora msichana mdogo ambayo macho yake yanaonyesha huzuni, akitafakari ni kwa nini na udogo wake anatendewa ukatili huu. Wakati mwingine watu husali, lakini kwa huyu inaonyesha pamoja na kwamba ameshikilia tasbihi yake akisali, ukatili wa kingono unapaswa kupigwa marufuku. Hii imechorwa na Yonas Morales, ana umri wa miaka 15, pia kutoka shule hii ya Frank Sinatra ya sanaa. Ukatili wa kingono katika mizozo ni jinamizi, na picha hii iliyochorwa naye Clara Moy mwenye umri wa miaka 15 kutoka shule hii ya Frank Sinatra inaonyesha ni jinsi gani inakuwa jinamizi. Ni kama vile jini ambalo linakushitua kila uamkapo na madhila na machungu uliyopitia. Pamoja na juhudi zote za Umoja wa Mataifa, vijana sasa wameamua kulivalia njuga swala hili, kwa sababu wanaoteseka si wanawake tu, watu wazima na vijana. Ukiangalia picha hii ambayo imechorwa naye Colari Silvera, yeye mwenye umri wa miaka 16, pia anasoma katika shule ya sanaa ya Frank Sinatra. Picha yenyewe inakuonyesha ni jinsi gani tukio hili ni la kusikitisha na kutia majonzi. Kwa hakika picha zote hizi zinakupa picha halisi ya madhila wanayopitia wanawake na hata watoto katika masuala ya ukatili wa kingono katika mizozo. Usikose kufuatilia wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kupata taarifa zaidi, kwa sababu kesho ndio miaka yenyewe 10 na tutakuwa na taarifa mbalimbali, lakini pia HabarizaUN kupitia YouTube. Mimi ni Flora Nducha, asante na kwaheri kutoka NewYork.